Kumekuwa na mzozo wa muda mrefu kuhusu udhibiti wa mji wa Jerusalem kati ya Waisrael na Wapalestina. Mji huo kwa sasa umegawanywa mara mbili, Jerusalem Mashariki na Jerusalem Magharibi. Jerusalem Magharibi hutazamwa na Israel kama mji wake mkuu, nayo Jerusalem Mashariki hutazamwa kama mji mkuu wa taifa la Wapalestina pale litakapoundwa. Ingawa eneo hilo bado kwa kiwango kikubwa limetawaliwa na Israel tangu vita ya mwaka 1977. Tangu wakati wa vita hivyo, Israel imejenga nyumba za walowezi wa Kiyahudi takribani 200,000 ambao huishi Jerusalem Mashariki, hatua iliyoshutumiwa na jamii ya kimataifa. Eneo hilo huishi wa Palestina takribani 370,000. Israel ilitangaza mwaka 1980 Jerusalem yote kuwa mji mkuu wake wa milele, lakini nchi nyingi duniani hazikubaliani na azimio hilo. Hivyo basi, balozi za nchi za kigeni katika Israel ziko nje ya Jerusalem, katika mji wa Tel Aviv. Mzozo huo ulifufuliwa tena kutokana na hatua ya Donald Trump wa Marekani kutarajiwa kuutambua mji huo kama mji mkuu wa Israel, na mwaka huu Marekani imetangaza kuutambua mji huo kama mji mkuu wa Israel. Mataifa mengi ya Kiarabu yameshutumu hatua hiyo ya Bwana Trump na Marekani na kusema itazidisha uhasama Mashariki ya Kati. Lakini ni kwa nini mji huu huzozaniwa sana hivyo? Kwanza ni dini tatu. Mji huu una umuhimu mkubwa kwa dini tatu kuu: Ukristo, Uislamu na Uyahudi. Dini zote tatu humwangazia Abraham anayetajwa kwenye Biblia na Qur'an kama mmoja wa waanzilishi au mababu wa imani. Ni mji ambao unadhibitiwa na dini hizo kwa vipindi mbalimbali katika historia. Kwa Kiebrania, mji wa Jerusalem hufahamika kama Yerushalayim na kwa Kiarabu Al-Quds. Kwa Kiswahili jina lake halisi ni Yerusalemu. Mji huo ni miongoni mwa miji ya kale zaidi ambayo iko hadi sasa duniani. Ni mji ambao umetekwa, ukabomolewa, kuharibiwa na kisha ukajengwa tena. Kila sehemu ya ardhi yake ukichimba kwenda chini hufichua enzi fulani katika historia yake. Ingawa umekuwa chanzo cha ubishi na mzozo kati ya dini mbalimbali, dini zote huungana kwa pamoja kwa kuungama kwamba ni eneo takatifu. Ndani yake kuna mji mkongwe ambao una njia nyembamba, vichochoro na nyumba za kale. Kuna maeneo manne makuu na kila eneo majengo huwa tofauti. Kuna eneo la Wakristo, Waislamu, Wayahudi na Waarmenia. Eneo hilo huzungukwa na ukuta mkubwa wa mawe. Hapo kunapatikana baadhi ya maeneo yanayoaminika kuwa matakatifu zaidi duniani. Kila eneo kati ya maeneo hayo manne unaweza kuyaita mitaa. Huishi watu wa aina moja. Wakristo wana maeneo mawili kwa sababu Waarmenia pia ni Wakristo. Eneo lililotengewa Waarmenia ambalo ndilo dogo zaidi kati ya hao manne lina vituo vya kale zaidi vya Waarmenia duniani. Jamii ya Waarmenia imehifadhi utamaduni wake wa kipekee ndani ya kanisa la St. James na nyumba kubwa ya utawala. Maeneo hayo mawili yamechukua sehemu kubwa ya mtaa huo wa Waarmenia. Ndani ya mtaa wa Wakristo kuna kanisa kuu la Kaburi na Ufunuo wa Yesu Kristo ambalo ni muhimu sana kwa Wakristo kote duniani. Hupatikana katika eneo ambalo lina umuhimu mkubwa katika kisa cha kusulubiwa, kufariki na kufufuka kwa Yesu. Kwa mujibu wa utamaduni wa Kikristo, Yesu alisulubiwa hapo katika Golgota au mlima wa Kaval. Kaburi lake linapatikana ndani ya kanisa hilo na inaaminika kwamba hapo ndipo Yesu alipofufuka. Kanisa hilo husimamiwa kwa pamoja na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Sana huwa ni wahudumu wa kanisa la Kiorthodoksi, wa Ugiriki, watawa na mapadri wa Fransiska kutoka kanisa Katoliki la Roma na wengine kutoka kanisa la Waarmenia. Pia kuna wahudumu kutoka kanisa la Waorthodoksi kutoka Ethiopia, Koptiki na Syria. Ni eneo ambalo mamilioni ya mahujaji wa Kikristo husafiri kila mwaka kwenda kuliona kaburi la wazi la Yesu na kutafuta ufunuo na kuomba katika kanisa hilo. Pia kuna misikiti. Mtaa wa Waislamu ndio mkubwa zaidi kati ya maeneo hayo manne, na ndani yake kunapatikana madhabahu ya Dome of Rock, kuba ya mwamba, na msikiti wa Al-Aqsa kwenye eneo linalofahamika na Waislamu kama Haram al-Sharif au mahali au hekalu patakatifu. Msikiti huo ndio eneo la tatu kwa utakatifu katika dini ya Kiislamu na husimamiwa na wakfu wa Kiislamu ambao hufahamika kwa Kiarabu kama wakfu. Waislamu huamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri kutoka hapo hadi Maka usiku na aliomba pamoja na roho za manabii wengine wote. Hatua chache kutoka hapo kunapatikana Dome of Rock, kuba ya mwamba ambako kuna jiwe la msingi. Waislamu huamini kwamba ni kutoka hapo ambako Mtume Muhammad alipaa mbinguni. Waislamu hutembelea eneo hilo takatifu kila wakati katika mwaka. Lakini kila Ijumaa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mamia ya maelfu ya Waislamu hufika kuomba kwenye msikiti huo. Katika mtaa wa Wayahudi kunapatikana Kotel au ukuta wa magharibi ambao ni masalio ya ukuta wa nje uliozunguka lililokuwa hekalo takatifu. Ndani ya hekalo hilo kuna patakatifu pa patakatifu, eneo takatifu zaidi katika dini ya Kiyahudi. Wayahudi huamini kwamba hapo ndipo kulikuwa na jiwe la msingi ambako kutokea kwake dunia iliumbwa. Kadhalika wanaamini hapo ambako Abraham alikuwa amejiandaa kumtoa kafara mwanawe Isaac. Wayahudi wengi huamini kwamba Dome of Rock ndipo lilipokuwa eneo takatifu zaidi ndani ya hekalu linalofahamika kama patakatifu pa patakatifu. Leo hii ukuta wa magharibi ndilo eneo karibu zaidi ambalo Wayahudi wanaweza kufanya maombi yao. Husimamiwa na rabi wa ukuta wa magharibi na kila mwaka hutembelewa na mamilioni ya mahujaji. Wayahudi kutoka kila pembe ya dunia hutembelea eneo hilo kuomba na kukumbuka utamaduni wao, hasa nyakati za sikukuu za kidini. Ukuta huo pia hufahamika kama ukuta wa maombolezo.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.